Tunataka sasa tutenge pale pa maandamano. Kama ni Kapcherop hapa unataka kufanya maandamano, tunatenga, unakuja unafanyia kiwanja, unaenda mpaka pale, unarudi, unaenda, unarudi, unaenda, unarudi. Maandamano yanaishia hapo. Hiyo tunaenda kupitisha. Ndio kila mtu akuwe na mahali pake pa maandamano. Ukipita hapo, shauri yako. Wewe kama mwananchi, unajua zamani ulikuwa ukiona chief, hata assistant chief akikuja, unaanza kuwa na wasiwasi. Ukiona polisi, hata unaweza kimbia na hakuna makosa umefanya. Lakini sasa siku hizi unaona watu wanaenda police station, wanataka kwenda kupiga polisi, wanaenda kuiba bunduki. Hiyo tumesema mtu yote atarudi kwenda police station, unakutana na risasi 20, sio moja. Eh? Na kwa naona wengine hapo, activist wengine wanasema ati oh, mwanza kupitisha shoot and kill, sijui nini. Wewe ni mjinga. Hii nchi ni kubwa kushinda sisi wote. Hauwezi enda police station uende uchokoze polisi. Hii ni kama kutupa nchi kwa mtaro. So hiyo kwanza mjue. Hiyo haturudi nyuma. Mtu yote unataka kufanya maandamano, kwanza anza maandamano na bibi yako na watoto yako, ndio ukuje penye watu wengine wako. Kwa sababu sisi tumenyamaza, tumekuwa wangwana. Ile serikali ingine yote hapo nyuma iliua watu wengi sana, na sisi tukasema tunataka tujitoe, hatutaki mauaji. Na ukichunguza kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, hakuna mtu amekufa ati alichukuliwa na akapotea na akapatikana sijui wapi. Ni hawa tu wanaenda wanachokoza polisi hapo. Nilikuwa naona mwingine anachokoza mama mwingine polisi yako na mimba ati wewe toka hapa na mimba yako sijui nini. What do you expect from police? Eh? So mkifanya maandamano mjue sasa tumeweka limits. Kwa sababu hatuwezi poteza nchi kwa sababu ya ujinga yako na bangi yako. Ukuja usunguke hapo useme oh, Ruto must go. Ruto must go, ongoja Ruto kwa debe. Na mimi naambia hawa watu mtashangaa. Tutashinda nyinyi asubuhi mapema. Eh? Nilikuwa nasikia wengine wanasema ati nilisema ati kura isipojaa tutajaza. Nataka nirudie tena nimwambie hawa. Hiyo kura isipojaa itajazwa, itajaa. Eh. Kwa sababu hii kazi tunafanya hii kujenga nyumba, kujenga, kufanya kazi ya housing, kujenga sokoni, kujenga barabara, sio ndio kazi ya kufanya kuomba kura? Ama kuna kazi nyingine? Kwani hiyo kura haiwezi jaa kwa nini? Eh? Nyinyi hamwezi jaza? Si nyinyi mtajaza kura nyinyi? Isipojaza mtajaza? Eh, tunasanya watu wengi tunajaza kura inajaa. So waongoje 2032. Na hakuna rais ambaye aenda tamoja. Eh, so Gachagua aenda polepole. Kama unataka kura ongoja 2032 hapo mbele. Lakini hii utaangalia na meno yote wewe. So mkae mkijua. Na nyinyi Gen Z, vijana watoto wetu, mkate kura. Kateni kura, mkuwe na kura ndio tukue mahali pa kuongelea. Usiongee tu hapo unasema oh one term, mwingine naona anasema tu one term, hata hana kura, hana mwelekeo. Hii maneno ya siasa tutapiga next year. Wacha tufanye fanye hii kazi. Mimi nauliza.